Yes. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu ambao mnapendwa sana na Yesu Kristo. Naamini kwamba unaendelea vizuri, naamini kwamba Mungu anaendelea kukutetea, Mungu anaendelea kukutunza na leo nina ujumbe wa sehemu mbili. Nina ujumbe wa sehemu mbili. Na kama Paulo alivyosema ya kwamba sikuacha kuwaonya usiku na mchana. Kwa hiyo hata mimi kwanza nianze na kitu kinachoitwa uvumilivu wenye sababu. Yaani maonyo yatakuwa hapo kwenye uvumilivu wenye sababu. Kwa mfano, wewe mwanamke, yawezekana mume wako huyo angesha kuacha muda mrefu sana. Yaani angesha kuacha muda kulingana na tabia, kulingana na jinsi unavyofanya, kulingana na jinsi unavyo mconfuse, jinsi unavyomchanganya. Yaani angesha kuacha muda au angeshaenda huko kusikojulikana. Lakini anaendelea kukuvumilia kwa sababu ya watoto mliozaa nao. Kwa hiyo yupo hapo kwa sababu ya watoto. Unaitwaga uvumilivu wenye sababu. Sasa kama yupo hapo kwa sababu ya watoto, maana anawaza, nikimwacha huyu mwanamke watoto wangu watatabika sana, kwa sababu hata nikioa mke mwingine anaweza asikae nao vizuri. Kwa hiyo anaamua kukaa na wewe, si kwa sababu anakupenda, hakupendi hata kidogo. Umeshamvuruga. Yaani umeshamvuruga, na acha tu kukwambia. Yaani umeshamvuruga. Ila kwa sababu mmezaa naye watoto, akiangalia watoto namna hii, kaangalia namna hii, basi anaishia tu kwamba acha nikomae. Hata walioko jela wanavumilia mpaka msimu wao unaisha. Sasa sijajua msimu nao usubiri kwako ni upi, lakini nataka nikwambie anakuvumilia kwa sababu ya watoto. Ndio inaitwa uvumilivu wenye sababu. Sasa basi, siku ukagundua ukatambua kwamba nakuvumilia kwa sababu ya kwamba pasingekuwa hao watoto angesha kuacha, basi hebu fanya kila linalowezekana ubadilike. Asiwe na wewe kwa sababu ya watoto, awe na wewe kwa sababu, ngoja nikwambie, wakati na kuoa yawezekana hamkuwa mmeshazaa hao watoto. Lile pendo la kwanza lirudi, na linarudi kwa namna gani? Wewe utakaporudi kwenye hali ile ambayo alitarajia, lakini kwa sababu hujajua ndio maana unaendelea na mishe zako. Sasa yeye moyo umeshahama, ujue. Yaani moyo umeshahama kwako, ila hakwambii. Moyo umeshahama muda, ila kila kiwaza tu watoto ndio anabaki ameshikiliwa hapo. Naitwa uvumilivu wenye sababu. Na wewe mwanaume nakupa siri. Yawezekana huyo mwanamke angesha kuacha muda sana. Muda sana. Yaani kulingana vitabia vyako vya ajabu we mwanaume unavyovifanya fanya. Unajihesabia haki, unajiona hukosei, unajiona wewe ni kama malaika, unajiona unajua kila kitu, unajiona mwanaume kwa sababu wewe ni kichwa basi tu kila kitu ni wewe tu, umekaa tu hivyo, hujali hata haki za mwenzako, hujali akikasirika, hujali. Mwenzako mke wako kasha kuchoka. Yaani mke wako kasha kutoa moyoni. Ila akiangalia watoto anaamua kubaki na wewe. Sasa hiyo iangalie sana. Anavumilia kwa sababu mwisho wa yote siku atakapoamua kwamba sasa natoka, ina maana akitoka Ujue yawezekana ameshatengeneza mazingira ambayo anajua watoto wake watakuwaje. Sasa hiyo haitakiwi kuwa hivyo. Tunaposema uvumilivu wenye sababu, jitahidi kujua sababu kwa nini fulani ananipenda, ndio utaishi vizuri. Jitahidi kujua kwa nini fulani anaishi na mimi. Hivi kinachomfanya fulani akae na mimi, kinachomfanya fulani anipende ni nini? Usipojua sababu kwa nini huyu anakaa na wewe, usipojua sababu kwa nini huyu anakupenda, ina maana umekaa kama mtu aliyekaa kwenye tawi la mti lililokauka. Uvumilivu wenye sababu. Huyo mke wako kashakuchoka kwa sababu ya tabia zako. Kashakuchoka. Kashakuchoka, yani kashakutoa moyoni. Yaani hata kama ungeenda ukatembea huko ukarudi saa 8 na nini, hana habari na wewe. Yeye yuko na watoto, hana habari na wewe kwa sababu ya mitabia tabia vyako hizo tabia. Kwa hiyo chunga sana. Ukipata nafasi tembelea YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho. Uvumilivu wenye sababu ni ujumbe.